Amen. Naomba tuketi tafadhali. Karibu ICC Dodoma. Na Mungu ambaye yuko mahali pote wakati wote, anajua mambo yote, anaweza mambo yote, na kuhudumie hapo ulipo katika jina la Yesu. Amina. Tuko tayari kwa ajili ya ujumbe wa neno. Naomba nikupeleke kwenye Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ni ile ya 18. Tutasoma mistari minane ya kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Na leo naomba uniruhusu nisome kutoka tafsiri ya Biblia ya kisasa inayoitwa Neno, na nimechagua hivyo kwa makusudi kwa sababu kuna maneno fulani yako kwenye habari hii ama simulizi hii nataka ya kujia katika lugha ya kisasa. Biblia inasema, kisha akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Akawaambia, katika mji mmoja alikuwepo hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala kumjali mtu. Katika mji huo alikuwako mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake, yani kwa hakimu yule, mara kwa mara akimwomba, tafadhali nipatie haki kati yangu na adui yangu. Kwa muda mrefu yule hakimu alikataa kumpatia haki mjane yule. Lakini hatimaye akasema moyoni mwake, ijapokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua sumbua, nitahakikisha amepata haki yake ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. Mstari wa 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu hakimu dhalimu. Je, Mungu hatawatendea haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Je, atakawia kuwasaidia? Ninawaambia, atawapatia haki upesi. Lakini je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Bwana na alibariki neno lake. Ujumbe wetu wa leo nimeupa kichwa cha habari, usikate tamaa. Usikate tamaa. Maana yake maisha yana mambo mengi ya kukatisha tamaa. Maisha yana mapito mengi magumu ya kukatisha tamaa. Maisha yanaweza kuwa na vilio na masumbufu mengi yanayoweza kukukatisha tamaa. Kwa hiyo uwezo wa kukata tamaa upo. Lakini Yesu anasema usikate tamaa. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwa kutumia mfano huu wa mjane asiyekata tamaa na hakimu dhalimu asiyejali kutoa haki. Akafundisha kwa mfano huo, lakini somo kwa wanafunzi wake lilikuwa ni kwamba msikate tamaa. Hilo linawekwa bayana mstari ule wa kwanza. Aliwafundisha ili kuwaonyesha kwamba imewapasa kuomba siku zote na wala wasikate tamaa. Kisa hiki ama simulizi ya mfano huu ambao Yesu anatumia ulitanguliwa na mafundisho yake mengine ambayo alikuwa akifundisha habari ya namna itustahilivyo kuishi katika ufalme wa Mungu kama waaminio, na hasa kwa habari ya tumaini la baraka, lile tarajio la kurudi kwake kwa mara ya pili. Sasa katika muktadha huo wa kwamba unajua Mkristo, ili nitaliwekaje vizuri zaidi lieleweke kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunasema as Christian believers we live in the now and in the not yet. Tunaishi maisha katika vipindi viwili kwa wakati huo huo mmoja.
Tunaishi maisha haya ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuishi sasa. Uhalisia huu tulionao, mambo yaliyo mbele yetu, mambo ya kuonekana na kushikika, tunaishi maisha haya. Lakini wakati huo huo tunaishi maisha ambayo yanaitwa tumaini la baraka, kwamba tunatazamia maisha mengine yaliyo bora zaidi ya haya tunayoishi sasa hapo baadaye. Kwa hiyo tunavyoishi sasa katika uhalisia wa maisha tulionayo ya sasa hivi, lakini tumekaa mkao wa kimaandalizi kwa ajili ya maisha yajayo. Hapo umenipata sasa eh? Amina. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawafundisha kwamba mnapoendelea kuishi kwenye maisha haya ya sasa mlionayo sasa hivi, kaeni mkao wa maombi ya kudumu na msikatishwe tamaa na mambo mnayoyakutana nayo katika maisha haya, mkijiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo maisha ya Mkristo yana tension hiyo, yana mvutano huo wa uhalisia wa sasa na tarajio la baadaye. Kuna mtu ananielewa? Amina. Na lazima uishi kwa kuweka uwiano, balance. Shida ya Wakristo wakati mwingine tunakosa kitu kinachoitwa balance. Kuna watu wanakuwa wa kiroho mno mpaka hawana faida kwa ulimwengu wa sasa. Hebu mwambie jirani yako, Mungu amekuweka hapa uishi. Mwambie ishi. Wewe unaacha kuishi sasa hivi ukisubiri tu maisha ya baadaye. Mwanangu, unapitwa. Hapa tutapeta sana na kule tutakwenda kupeta pia vile vile. Mpaka kuna wakati fulani watu kuvaa vizuri tu na kupendeza pendeza kama mchungaji Ole alivyotokelezea leo, yani inaonekana kama sio jambo la kiroho. Huo ni ushamba wa kiroho. Pendeza sana, alafu kiroho kikolee sana. Haleluya. Watu wengine wakadhani kwamba kufanya kazi kwenye maisha haya na kutafuta fedha sio mambo ya kiroho, lakini ndio hao hao wanaombaomba. Eh bwana, ni bomu basi angalau ya daladala jamaa, unajua tena. Katafute hela. Huyo Mungu unayemwabudu, Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa kama ni baba yako utakosaje dhahabu na fedha jamaa yangu? Wewe uone kama kuna kitu hakijakaa sawa hapo. Ndio maana mimi ni muumini wa kufanya kazi. Kuna klipu moja nilitembeaga tembeaga hapa, nilikuwa napiga debe la watu kufanya kazi, nikasema kwamba utajiri hauji kwa maombi, utajiri unakuja kwa jasho. Kuna watumishi wengine walinishambulia shambulia huko, sijui eti naleta syncretism, nachanganya mambo ya imani za dunia nini, nikawahurumia tu, hawaelewi. Mimi sijawahi kumuona mtu aliyejifungia ndani, hafanyi kazi yoyote, hafanyi biashara yoyote, amejifungia tu. Baba, katika jina la Yesu, shekeli zishuke, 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 nazipokea, nazipokea, I receive, I receive. Utakaa una receive mpaka magoti yataota sugu, hautapokea ng'o. Mimi sinakwambia. Lakini chukua jembe, nenda kalime. Baba, katika jina la Yesu, naomba utuletee mvua mwaka huu. Mahindi yangu haya. Haleluya! Utavuna mahindi, utauza na shekeli zitajaa mfukoni. Tunaishi maisha halisi, sio maisha ya kufikirika. Hili jengo hili tunalojenga la ibada, ndio tunajenga kwa imani, lakini sio kwa imani in the sense kwamba ni imani ndio itashusha jengo na kutuwekea hapa. Tunajenga kwa imani ya kumwangalia Mungu, lakini at the end of the day lazima mkono wako uingie mfukoni mwako, utoe hela, tununue mfuko wa simenti, tumlipe fundi, ndio nyumba isimame hapa.
Kama Wakristo waaminio tunaishi maisha halisi. Sawa eh? Basi uwe halisi. Alafu kwenye uhalisia unapanda ngazi nyingine ya juu kidogo inayoitwa imani. Sawa eh? Lakini usiwe kwenye denial, usikane uhalisia. Maisha ni halisi. Kwa Yesu anasema mnapoishi kwenye maisha haya halisi, kitakacho wa sustain, kitakacho watunza ili mfike kuingia kwenye hayo maisha mengine ya baadaye mnayoyatarajia, fanyeni mambo mawili. Dumuni katika kuomba, halafu msikate tamaa. Sawa jamani? Sasa kama Yesu mwenyewe anasema msikate tamaa, maana yake rahisi ni kwamba kuna uwezekano wa kukata tamaa. Kuna mambo ya kukatisha tamaa. Na usipoangalia unaweza ukakata tamaa. Na ukikata tamaa wafwa. Yaani ndio umekwisha. Kwa sababu mtu aliyekata tamaa hata nguvu ya kusogea mbele tena hana. Mtu aliyekata tamaa, hili likishindwa, nguvu na akili ya kujaribu hili lingine hana. Watu wasiokataga tamaa ni yule anayekamata hili linagoma, unasema hilo liweke pembeni. Anajaribu hili linagoma, weka pembeni. Kule kuweka pembeni hilo lililoshindikana, anakamata hili. Maana yake kuna kitu kinamwambia ndani yake, somewhere somehow itawezekana. Kuna mahali itawezekana. Kwa hiyo nitaendelea kujaribu, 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 kujaribu na kujaribu na kujaribu na kujaribu mpaka imewezekana. Maana kuna mahali inawezekana. Anaona kuna mahali inawezekana. Haleluya. Mtu mmoja akasema kushindwa au kushinda katika maisha kunaanziaga hapa kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, kwenye fikra yako. Kabla hujashindwa kiuhalisia, utakuwa umeshashindwa tayari hapa, umesha give up, umeshakata tamaa hapa kwenye ufahamu wako. Na wanaoshindaga hata katika dhoruba kali na ngumu, lakini wanatoboa. Mwanangu anatoboa. Yaani ukimwangalia ametoboaje hapa, maana yake katikati ya dhoruba na magumu na vikwazo vyote, hapa kwenye akili na ufahamu wake ameshajiambia hapa lazima nitoboe, na iko siku itafika kwa namna ya ajabu atatoboa. Maana hapa ameshaandika, hapa hakunaga haiwezekani. Ndio mjane huyu ambaye tunakwenda kumwangalia leo. Kila mazingira anamwambia haiwezekani. Wewe unaenda kwa hakimu leo, anapiga kesi yako chini. Alafu unarudi kwake kesho. Tuchukulie kama hii speaker hapa ndio hakimu na mimi ndio mjane. Hakimu, mheshimiwa hakimu, naomba unipatie haki yangu na adui yangu. Hakuna. Mheshimiwa hakimu, naomba unipatie haki yangu na adui yangu. Toka hapa, acha kunisumbua. Hakimu, lakini nipatie haki yangu. Ondoka. Mheshimiwa hakimu, nipatie haki yangu. Hakimu mwisho inasema huyu ananikera, ananisumbua, hata kama simchi Mungu, simwogopi Mungu, siwajali watu, ili asiendelee kunisumbua kwa kunijajia, ngoja hebu leteni faili lake hapa, hebu leteni faili lake. Hakimu faili inaletwa, analipitia, analipitia. Kumbe anayemdhulumu ni Aaron. Aaron, njoo hapa. Huyu mjane alisema kuna kiwanja chake aliweka rehani, ndio hicho kiwanja umelima miaka mingapi sasa? Miaka 7 sasa. Sasa hela yako umeshatoa kwa miaka 7 yote, mrudishie. Haya, kesi imeamuliwa, kiwanja ni cha mama, chukua haki yako, nenda, case closed. Lakini kwa nini imekuwa hivyo? Mama alikataa kushindwa.
Hivi ninazungumza na mtu fulani hapa? Wewe umeambiwa tu mara moja haiwezekani, I'm doomed, maisha yangu mimi ndio yamekwisha. Maisha hayajaisha bwana. As long as bado unapumua, maisha hayajaisha. Maisha hayajafanya nini? Si bado unapumua jamani? Kwa hiyo somo la Yesu ilikuwa ni kuomba na kutokukata tamaa. Na tuna characters wawili, tuna watu wawili hawa kwenye simulizi hii, ambaye ni huyu hakimu asiyejali wala hatendi haki, na huyu mjane ambaye mimi ninamuita mjane mng'ang'anizi asiyekata tamaa. Mambo mengine kwenye maisha yanatokea unapoamua kuwa king'ang'anizi. Hayaji kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mama mjane akaendelea kumwendea huyu hakimu, na kila alipoenda hakumsikiliza, alimkatalia ombi lake. Akaenda akarudi tena na tena. Huyu mama alikataa kukata tamaa. Na huyu hakimu mwenyewe anasema mimi simjali Mungu. Na alikuwa anakiuka sifa za kuwa hakimu katika Israeli. Kwa sababu sifa mojawapo ya kuwa hakimu katika Israeli ilikuwa ni kuwa mcha Mungu. Hebu nikuonyeshe kitu fulani kwenye Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili. Hebu nikupeleke pale Mambo ya Nyakati wa Pili, tuangalie ile sura ya 19. Second Chronicles chapter 19 verses 6 and 7, mstari wa 6 na wa 7. Tunamuona Yehoshafati wakati anawa appoint judges katika Yuda, anawapa usia huu, akawaambia, angalieni kwa makini yale mtendayo, kwa kuwa hamhukumu kwa ajili ya mwanadamu, bali kwa ajili ya Bwana ambaye yu pamoja nanyi kila mtoapo hukumu. Basi sasa hofu ya Bwana, nini jamani? Hofu ya Bwana na iwe juu yenu. Hukumuni kwa uangalifu, kwa kuwa Bwana Mungu wetu, kwa kuwa kwa Bwana Mungu wetu hakuna jambo lisilo la haki, hakuna upendeleo wala hakuna rushwa. Hofu ya Mungu iwe juu yenu as a requirement, kwa sababu ninyi ni wawakilishi wa Mungu, ni representatives of God in administering justice. Ni wawakilishi wa Mungu, wakala wa Mungu katika kutenda haki kwa watu wanaohitaji. Basi hiyo hofu ya Mungu iwe juu yenu. Mnapohukumu, msione kama mnahukumu kwa ajili ya mwanadamu, lakini muone kama mnahukumu kwa ajili ya Mungu mwenyewe, na anawaangalia. Na mjue sifa ya huyu Mungu ambaye mnamwakilisha kwenye hukumu yenu. Yeye ni Mungu ambaye anatenda haki. Kwake hakuna kupotosha haki, kwake hakuna upendeleo, kwake hakuna kula rushwa wala kutoa wala kupokea rushwa. Hakuna rushwa kwa huyu Mungu. Kipindi hiki katika Israeli majaji walikuwa corrupt, na courtroom wakati ule haikuwa kwenye nyumba nzuri kama nyumba zetu za mahakama zilivyo leo. Wao walikuwa kwenye hema, na hakimu anahamahama na hema kutoka mji huu kwenda ule, kitongoji hiki kwenda kile, kukutana na watu na kuamua kesi zao. Alafu anakuwa na assistants wanapokwenda, kama ni kwenye mji huu, wakapitch tent yao pale, wakasimika hema yao pale. Kunakuwa na wale wasaidizi wa hakimu ambao ndio wanapokea kesi za watu ili kuzipeleka kwa hakimu apate kuangalia na kuziamua. Chukua mithili ya siku za leo, inasemekana lete faili la huyu mtu. Kwa hiyo hawa wasaidizi ndio walikuwa wanapeleka faili kwa hakimu. Sasa kuna namna fulani ya corruption ilikuwa inaendelea kwamba hawa wasaidizi wa hakimu walikuwa na uwezo either kuwaisha kesi yako ifike kwa hakimu ama kuchelewesha kesi yako kufika kwa hakimu, kama ilivyo leo. Haya mambo, unajua Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu.
Na ilikuwa ni kawaida kwa mahakimu kuwasikiliza zaidi watu wenye nafasi zao, influential persons in high positions of power and authority. Sasa huyu mjane huyu hana nafasi yoyote. She was a nobody in society. Hakuwa na sifa yoyote, hakuwa na ushawishi wowote, hakuwa na pesa. Hata kama angesema na yeye atoe rushwa, amkamate mmoja wa asisa na ambia sasa unajua bana, hebu basi kitu kidogo sogeza sogeza hilo faili langu karibu na. Hakuwa na hela kwa sababu those days wajane ndio walikuwa the poorest people, kwa sababu this was a matrilineal society. Ni jamii yenye maisha ya mfumo dume. Mwanaume ndio alikuwa bread earner. Kama mwanaume hayupo kwenye familia, manake hakuna mtu anayeleta kipato kwenye familia. Kwa hiyo huyu mama alikuwa maskini, hakuwa na mwanaume anayeleta pesa nyumbani, hakuwa na pesa, hana cha kulipa ili atendewe haki. Kwa hiyo hatushangai kwa nini huyu hakimu alikuwa hataki kusikiliza kesi yake. Biblia haituambii wazi kwamba kwa nini hakimu alikuwa hamsikilizi. Lakini tukisoma historia ya mambo ya mahakama yalivyokuwa wakati ule, na ule mfumo wa rushwa uliokuwa umetawala na mfumo dume uliokuwa umetawala, huyu mama hana mwanaume mume ambaye angeweza kuingia kwenye ile koti na kusimama kwa utetezi wa huyu mama kama mwanaume. Huyu mama hakuwa na hela kutoa rushwa katika mfumo ambao ulikuwa unapokea rushwa, hakuwa na chochote. Kwa hiyo hatushangai kwa nini kila anapokwenda hakimu anapiga kesi yake chini. Na jambo la pili ambalo hatujui ni kwamba huyu mama suala lake hasa lilikuwa nini? Kesi yake hasa ilikuwa nini? Hatujui kwa sababu Biblia haijaweka wazi. We can only speculate kwamba labda alikuwa ameweka rehani kwa tajiri mmoja kapisi chake cha ardhi alikokuwa ameachiwa na mume wake aliyefariki. Labda alihitaji pesa ya haraka haraka kwa mahitaji. Wakati ule ilikuwa ni kawaida, kama unahitaji hela, unachukua hela kwa mtu mwenye hela, unampa ardhi yako, mnakubaliana yeye atalima kwa miaka kadhaa, atakuwa ame recoup ile hela yake aliyokopesha and then atakurudishia. Lakini kama ilivyo leo, si ajabu mtu anakuja kumkana baadaye anasema alikuwa hajaniwekea rehani, alikuwa ameniuzia, wakati hajamuuzia. Kwa inawezekana kuna ardhi yake ama property yoyote ambayo huyu mdeni wake alikuwa anataka kumdhulumu. Na mwenye kumpa haki ni hakimu. Lakini sasa haki haipatikani kwa hakimu. Hatujui issue ilikuwa ni nini. Tunachojua ni hili: huyu mama alikataa kukata tamaa. Alikataa kushindwa. She wouldn't take no for an answer. Hapana. Kila alipoambiwa hapana, alikataa hiyo hapana. Akarudi tena na tena na tena, kwa sababu hakutaka kukubali kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndicho ninachokuambia leo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Jibu liko mahali fulani kwa namna fulani, haijulikani sasa hivi, lakini usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Umejaribu mara ya kwanza umeshindwa, sio mwisho wa safari. Jaribu tena, usikate tamaa. Umeenda kwa mtu huyu amekataa kukusaidia, usikate tamaa. Siye mwanadamu pekee aliyeko duniani, mjaribu na mwingine, usikate tamaa. Madaktari wamekwambia huo ugonjwa wako hauponyeki, usikate tamaa. Wao ni madaktari, wao ni binadamu, wana limitation yao, wana viwango vya ukomo, lakini mwenye neno la mwisho ni yeye huyo aliyekuumba wewe kwa sura yake na mfano wake. Ni yeye huyo aliyeweka ndani yako pumzi ya uhai. Ni yeye huyo ambaye hununui bando ili uendelee kupumua, bali yeye ndiye anahakikisha unapumua kila dakika. Ndiye mwenye neno la mwisho.
Usikate tamaa. Usikate tamaa. Hata kama umekwenda kwa mchungaji Ole hajakusikiliza, nataka nikutangazie leo, mchungaji Ole siye mtumishi wa Mungu pekee aliyeko duniani. Usikate tamaa. Yuko mwingine anayeweza kukusikiliza na akakupa neno lililojibu kutoka kwa Mungu wako. Usikate tamaa. Hata kama umeenda kwa baba yule na kwa mama yule, lakini hawajakusaidia, usikate tamaa. Sio wao pekee walioko wawezao kufanya. Usikate tamaa. Mimi nimezaliwa kijijini. Kijijini kabisa, kwa maana kijijini. Mimi gari nimeliona kwa mara ya kwanza kwa karibu. Siku napelekwa mjini kwenda kushonewa kaptula ya kwanza ya kujiunga na shule ya msingi, ndio naona gari kwa karibu. Zamani, kwa sababu nyumbani kwetu tulikuwa kwenye mwinuko fulani, kilimani fulani, na ile barabara ile ya Arusha Babati ile, magari tulikuwa tunaona kwa mbali, yani ilikuwa ni mbali kiasi kwamba unaona gari kama size ya sisimizi. Unaona tu kuna kitu kinatembea kinatembea. Tulikuwa tunagombana kuhesabu, hilo ni la kwangu, hilo ni la kwangu. Alafu mwenzangu anakuambia, ah, hilo ni la kwangu. Yaani gari linapita, wewe unasema hilo ni la nani? Sijui kama kuna watu vijijini kwenu mliwahi kucheza michezo namna hiyo. Na kuna wakati kabisa mnapigana kwa sababu gari ambalo ulishalisema ni la kwako, mwingine anasema ni la kwake. Ndio ndiko nilikozaliwa mimi mwanangu. Nikaanza kuchunga ng'ombe mpaka umri wa miaka 9. Niko porini na ng'ombe. Kwa hiyo mimi kwenda shule, yani mwanangu, nimechomokea hivi tu, yani uzi tu, yani uzi fulani wa neema tu. Usingewahi ukutanage na huyu mtu anaitwa Ole wala kumfahamu. Kilichotokea, kulikuwa na kaka zangu Mzee Nguyaine alioa wake watano, akapata akajaliwa kupata watoto 48. Timu ya kutosha. Tunaweza tukaunda bunge letu wenyewe na kutengeneza timu zetu za mpira za kucheza ndugu kwa ndugu. Unaiona hiyo mwanangu? Ndio nilikotoka. Wewe ulikuwa unajua hiyo? Ndio nakwambia sasa. Mzee Nguyaine alikuwa hana mpango wa kupeleka watoto shule. Kwanza sisi tuliamini, Wamasai tuliamini kwamba education, formal education ilikuwa ni njia ya kuharibu utamaduni wetu. It was the white man's way of corrupting our culture. Na kama kuna kitu kimoja tunajivunia sana ni utamaduni wetu. Tumebaki tu na mimi Masai bwana, mimi Masai, lakini tunapitwa. Leo we don't fit in the marketplace kwa sababu hatuna elimu. Ndio maana tunaishia, ninyi mnalala na kukoroma, sisi tunakesha kuwalinda ninyi. Ndio gharama ya kujivunia utamaduni wetu. Namshukuru Mungu mimi ameninasua huko. Ningekuwa mlinzi wako leo, nani ajuae? Mimi nakwambia ukweli. Lakini nimepona pona kwa neema ya Mungu. Kuna kaka zangu wakubwa walikuwa wamepelekwa shule kwa ule mpango, sera ya serikali wakati ule wa lazima watoto wapelekwe shule. Wanne wakaandikishwa shule. Sasa likizo moja walipokuja nyumbani wakamtime baba, baba naye sio alikuwa ameenda wapi, wakawaiba wadogo zao wengine wanne including me, wakatukimbiza shule iliyokuwa jirani 7 miles from home, wakatuandikisha. The thing was, jina lako likishakuwa kwenye vitabu vya shule, alafu wazazi wakakuzuia usije shule, watafuatiliwa huyu mtoto yuko wapi. Mimi ndivyo nilivyoponea ponea kwenda shule. Yes, mtukuze Mungu kwa neema hiyo. Kumbuka mimi somo langu, usikate tamaa. Usikate, usikate, usikate tamaa. Okay, nimeingia shule ya msingi, nimecruise kijijini huko, shule za kijijini. Kuna wakati fulani kwa miaka 5 ya kwanza, shule nzima ya msingi yenye darasa la kwanza mpaka la saba tulikuwa na mwalimu mmoja tu.
Masai mmoja alikuwa anaitwa Mzee Leseriani, kwa sababu the school was so remote, hakuna watu wanataka kuja kufundisha huko. Sasa kwa sababu yeye alikuwa ni Masai, mazingira ya huko anaweza, basi alikuwa mwalimu pekee la kwanza, anafundisha la kwanza, la pili, la tatu. Kwa mimi nasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano, tuna mwalimu mmoja tu shule nzima ya primary. Nataka uone hii kitu. Kuna mtu mmoja anasema, you see my glory but you don't know my story. Unauona utukufu wangu lakini hujui ni mapito yangu kufikia utukufu huo. Nilipofika darasa la tano ndio wakaletwa wanafunzi fulani walikuwa wamemaliza JKT huko form 6. Kulikuwa na bwana mmoja kutoka Bukoba anaitwa Gosbert Bemelwa, akaja pale, akaja mmoja ambaye sasa hivi ni askofu mkuu wa kanisa la SDA, Godwin Clevo, akaja pale. Kulikuwa na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Sambode Loata. Waliletwa walimu kama watano hivi, ndio tukaanza kuchangamka sasa, shule ikawa shule sasa. Kamaliza darasa la saba nikafanya mtihani. Mwaka huo watoto 150 tulifanya mtihani mwaka huo shule yetu, watano ndio tulipata neema ya kuchaguliwa. Miaka hiyo haikuwa kufaulu, ilikuwa ni kuchaguliwa. Kwa neema ya Mungu katika hao watano waliochaguliwa na mimi nikawemo. Nikapelekwa Tanga School, Tanga Technical Secondary School Tanga. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Sasa kwa sababu ya shule ilikuwa na mwalimu mmoja, mimi darasa la kwanza mpaka la tano sijafundishwa Kiingereza shuleni kule. Kiingereza nimeanza kufundishwa darasa la sita, nimefundishwa darasa la sita na la saba, ndio nikaondoka naenda sekondari. Naingia sekondari, naingia darasa moja la physics, mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Swila. Mwanangu, mwalimu anaingia darasani ni king'eng'e mpaka anatoka king'eng'e tu. Sipati kitu. Mtihani wake wa kwanza, test ya kwanza nilikapata 0. Mimi nikasema hapa sio mahali pangu. Sijawahi kuwa mtu wa zero. Kule primary school sijawahi kupata zero. Mimi ndio nilikuwa kinara naongoza kule primary ambako tulikuwa hatufundishwi Kiingereza. Sasa nimekuja kwenye Kiingereza, ni ulimwengu mwingine. Zero. Nikasema mimi narudi nyumbani. Kuna bwana mmoja na nimekupoteza kama bado uko na kama uta stumble kwenye klipu hii na kutafuta ndugu yangu Wilberforce Shirima. Yeye alikuwa form 6 A level, Wilberforce Shirima. Wakati ule kulikuwa na ule mtindo, mkija form 1 mnapokelewa kuteswa na form 2. Si mnajua? Alafu lazima upate godfather wa A level wa kukutunza kutokana na manyanyaso ya nani? Kwa hiyo godfather wangu alikuwa ni bwana mmoja Mchaga mmoja anaitwa Wilberforce Shirima. Ndio alikuwa anani mpaka ile nilikuwa mdogo mdogo, nimeenda shule mimi kiumbo kidogo kidogo. Kwa hiyo kuonewa nilikuwa naonewa, ingawa huko tusiende. Nikamwambia Wilberforce Shirima, mimi ninakamata, nyinyi siku hizi mnaita trunk, sisi enzi hizo tulikuwa tunaita Sumatra. Sumata. Kulikuwa na masanduku yale ya chuma yalikuwa yanatengenezwa na kampuni fulani ilikuwa inaitwa Sumata. Na nakusanya Sumata langu naenda nyumbani, trunk lile. Wilberforce akaniweka chini. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu kwanza kuna mahali nimeskip kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Wale kaka zangu wanne walikuwa wakija kijijini, kuna lugha nilikuwa nawasikia wanaongea this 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 this. Mimi nikaita kaka zangu wanaongea lugha ya this this. Nikajiambia kwenye udogo huo, na mimi siku moja nataka niende secondary school ili nikaongee lugha ya this this kama ndugu zangu. Baada ya kwenda sekondari ndio nagundua ile lugha ambayo mimi nimeita this this, kumbe inaitwa English. Sasa lugha, honestly, mimi mpaka naenda sekondari najua kitu ninachofuata nikajifunze kuongea Kiingereza. Alafu naingia, mwalimu anafundisha kwa Kiingereza, hauelewi kitu. Alafu anakupa mtihani unapata zero. Kwa hiyo Wilberforce aliponiambia kwa nini unataka kuacha shule urudi nyumbani, nikamwambia kwa sababu mimi nimekuja hapa nije nijifunze kuongea Kiingereza na Kiingereza sijui, simuelewi mwalimu, angalia nina zero ya physics. Mungu ashukuriwe kwa ajili ya washauri katika maisha.
Usiishi maisha yako peke yako peke yako, tuwe na washauri, watakutoa mahali, watakufikisha mahali. Shirima akaniambia hapana, usiende nyumbani, ngoja nikupe maarifa. English inawezekana kabisa kujifunza na ukajua. Nikamwambia niambie nitajifunzaje? Nikamwambia kwanza twende mjini. Tukaenda mjini. Shirima akaninunulia English Swahili Dictionary. Akanipa. Akaniambia mwalimu akikupa notes zako ziandike, alafu wakati wa muda wako tulia, kila neno unasoma kwenye notes za mwalimu la Kiingereza ambalo hauelewi maana yake, tafuta maana yake kwenye hii dictionary, alafu kwa penseli andika hiyo maana juu ya hilo neno kwenye notes zako. Sasa sikiliza, notes zote, maneno yote yalikuwa yanajaa Kiswahili juu yake, maana hakuna neno lilikuwa linajulikana. Lakini at least nikaanza kuwa napata concept ya somo. Mimi dictionary nimesoma kama novel. Ile dictionary nimeisoma kama novel kutoka cover to cover. Sasa sio maneno yote yamekaa, lakini kuna maneno mengi yamekaa. Vocabulary yangu ikaanza kujengeka. Akaniambia kajiunge na English debating class. I mean a club. Tulikuwa na English debating club pale Tanga School pale. Nikajiunga. Siku za kwanza nikaanza kusikiliza sikiliza tu. Sasa na mimi nimeshaanza kuongeza vocabulary vyangu. Wakati mwingine nao unanyosha mkono, unachomeka chomeka hivyo hivyo, kuna break break, lakini ndio unaanza kujenga conflict na ile confidence ya kuzungumza lugha. Bwana ni confidence. Wewe ukijenga makonfu utaongea tu. Long story short, baadaye nilifika mahali nilikuwa one of the reliable debaters kwenye ile club ile. Nakumbuka siku moja Tanga School ilikuwa ina debate na shule moja A level inaitwa Popatlal. Mimi ndio nilikuwa na represent shule yangu na niliwatoa knockout. Tanga School nayo ilikuwa ni technical school. Angalia sasa mambo ya Mungu ya ajabu sana. Na unajua kuna vitu vingine Mungu anaruhusu vikupate ili ukigeuka nyuma baadaye ujue there is no way mimi ningepita hapo isipokuwa ni mkono wa Mungu. Kuna mateso mengine huwa sio mateso, Mungu anakutengenezea ushuhuda ujue. Naenda sekondari nikajifunze Kiingereza, balaa, napelekwa sekondari ya ufundi. Nayo hakukuwa na nani mwalimu wa Kiingereza form 1, form 2 hatukuwa na literature teacher. Form 3 ndio akaja mzee mmoja, sijui kama baba bado huko, mzee Mtayangulwa kutoka Kigoma. Tulikuwa tunamuita, alikuwa anapenda kuitwa Brother Mutaya. Akaja Brother Mutaya. Kwa sababu tumeskip syllabus ya form 1 na form 2, tuko form 3, ilibidi atukimbize kwa mwaka mmoja tupitie syllabus ya form 1, form 2 na ya form 3. Kwa hiyo hakuwa na muda wa kutupa test. Mwisho akatupa test. Nakumbuka mtu wa kwanza kwenye kuscore kwenye test yake alipata alama 75. Guess alikuwa ni nani? Wa pili alipata 50. Sasa wewe wahesabu hao wengine katika watu 150. Mtayangulu akaniita ofisini kwake. Kwa na sauti zito la kutisha. Akamwambia, niambie nani amekupa mtihani wangu katika wa secretaries wa hapa ofisini? Haiwezekani. Kwa nini wengine wote wafeli, wewe ufaulu tu wewe? Sasa miaka ile wanangu tulikuwa tunaogopa walimu. Ukiitwa, maana ile haikuwa ofisi, yani ofisi ina walimu wote pale. Ninatetemeka, nikamwambia hapana, mimi sijapewa mtihani na mtu yoyote, nimesoma, nimejifanyia tu. Mwalimu ukitaka nipe nyingine mimi nitafanya tu, si hapana. Akaniamini. Leo ninaongea Kiingereza. Nikamaliza secondary school, Nimalizie story ya maisha yangu, turudi kwenye somo tulilosoma. Nikapelekwa pale Dar es Salaam Technical College, leo wanaita Dar es Salaam Institute of Technology, ufundi. Sasa hapo nimeanza kufunguka akili kwamba kumbe shule sio Kiingereza. Nikaanza kuelewa sasa. Nikajipa lengo lingine, hilo nilijipa nikiwa Tanga School. Nitasoma mpaka nikute kibao kinasema hakuna tena shule. Naenda chuo cha ufundi Dar es Salaam. Lengo langu nikimaliza pale niende chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baa ya watu tuliokuwa vyuo vya ufundi ilikuwa imepandishwa kidogo zaidi juu kwenye eneo la mathematics. Mimi mathematics Dateki nilipata C. Masomo mengine yote nilifanya vizuri, ila mathematics particularly niliscore C, which was a low mark. Sikupata qualification ya kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ile ilinivunja moyo sana, kwa sababu nilitaka kwenda chuo kikuu nisome mpaka nikute kibao kinasema there is no more school. Kwa hiyo nikaingia kazini, nikaanza kufundisha chuo kimoja cha maji pale Dar es Salaam, Water Resources Institute. I taught as an instructor for 7 years. Lakini kila siku natafuta opportunities za kwenda shule. Nilikataa kukwama kutokwenda kupata elimu ya chuo kikuu. Siku moja nakumbuka usiku nimetoka naomba kwenye uwanja wa mpira huko pale, nimejibandikia mikono, prophesying over myself, Ole, hautakwenda kaburini bila elimu ya chuo kikuu. Ole, hauruhusiwi kufa bila elimu ya chuo kikuu. Lazima usome chuo kikuu uwe na degree. Nikaamini kwamba itakuwa hivyo. Nimesoma, nimefundisha pale miaka 6, nikahamia ilipoanzishwa shirika la VETA Chang'ombe pale, nikahamia Chang'ombe pale, nikafundisha pale mwaka mmoja. Baadaye Bwana akafungua milango, nikakwea pipa, nikaenda zangu Amerika na mpenzi wangu Aisa. Nilipofika kule nikasema sasa watanikoma. Leo naitwa Dr. Ole. Sio degree ya heshima, ya kusotea. Kwa sababu nilikataa kushindwa. Kwa sababu nilikataa kukata tamaa. Kwa sababu pamoja na mazingira kila nilipopita yalikuwa yanagoma, kuna kitu ndani yangu ilikuwa inaniambia inawezekana. Kuna kitu ilikuwa inaniambia kuna mahali tu, kuna siku moja mlango utafunguka, utapita. Na mimi hiyo ndio imekuwa working falsafa yangu ya utendaji kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wapaka shuhuda zangu hapa, kipindi fulani shida ya maji ilikuwa kubwa hapa Dodoma. Siku moja asubuhi nikaamka tu kwa hasira tu nikamwambia mke wangu, na kwenda kumaliza shida ya maji hapa nyumbani, hautakaa uwe na shida ya maji tena. Si ananifahamu, ananitizama hivi, ehe. And how exactly are you going to do that? Utafanyaje? Nikamwambia wewe tulia tu, mimi nitafanya. Nimeshajua ukiwa mcha Mungu, unatembea na Mungu, kile kizuri unachotamani, tuna Mungu anayesema anatupa haja za mioyo yetu. Ukipeleka haja za moyo wako mbele za Mungu, na wewe ukaacha uzembe, ukafanya lile linalokustahili kufanya, yale usiyoweza ukamwachia Mungu, nataka nikwambie kuna siku njia itatengenezeka, utapita. Siku moja nilimaliza tatizo la maji. Na kuna mengine ninayo sasa hivi. Kuna malengo fulani nimeyaweka. Mazingira sasa hivi ananiambia hayawezekani, lakini nataka nikwambie yatatokea tu. As long as God gives me life, God gives me to live, yatatokea tu. Kwa nini? Kwa sababu nimepata neema ya kumjua Mungu ambaye kwake yote, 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 yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Huyu mjane alikataa kukwamishwa na huyu ambaye ndiye alikuwa na mamlaka ya mwisho ya kuamua kesi yake kabisa.
Kesi, I mean, hakimu akishasema ndio hivyo, lakini alikataa. Alikataa. Na ilifika mahali yule bwana akageuka na akampa kile alichokuwa anataka. Somo ni nini hapa? Mungu anasema msikilizeni huyo hakimu dhalimu anavyosema. Ikiwa huyu hakimu dhalimu anafika mahali anaamua hatimaye kumpa haki yake huyu mjane kwa sababu ya her persistence and perseverance in prayer, in making her request, kule kutokukoma kwake, kule kuwa kwake king'ang'anizi katika kutaka kupata kile anachotaka, alipata. Shida yetu, kwa nini wengi hatupigi hatua za kimaendeleo, ni kwa sababu tunakutana na magumu ya maisha, na maisha yana magumu, maisha yana vikwazo, maisha yana vigingi, maisha yana milima, maisha yana mabonde. Lakini nataka nikwambie hayo yote yapo ili uyashinde, kwa sababu unaye Mungu ambaye Biblia inasema ndani yake tunashinda na zaidi ya kushinda. Mimi nimefika mahali sasa hivi kwenye maisha yangu, moja, nisikilize hapa, hii itakusaidia. Moja, nimeshajua kwa uhakika kabisa mimi ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Naliamini jina la Yesu, mimi ni mtoto wa Mungu. Hilo ninalijua. And that is very liberating. Hilo linakuweka huru kujua tu wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna fujo zingine shetani huwa akileta kwenye maisha yangu. Kama mwanadamu siku za kwanza utahaha, utahangaika, utafanyaje, utafanyaje, lakini kuna namna fulani tu akili inakurejea, unakaa kwenye kona fulani hivi, alafu unamtazama shetani unamwambia hivi, unajua unamchezea mtoto wa Mungu. Hivi unajua unamchezea mtoto wa Mungu. Ninaye baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Sasa hilo ukilijua ni nguvu yako, kwamba hapa mambo yametibuka, lakini nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Jambo la pili, amenihakikishia kwenye neno lake kwamba ananipa haja za moyo wangu. As long as hizo haja za moyo wangu haziendi kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo maana yake, whatever I desire in this life, as long as it's not contrary to the word of God and the will of God, Mungu ananipa haja za moyo huo. Kwa hiyo siku hizi ninadiriki kuwa na ndoto kubwa. I dare dream big. Nadiriki kuwa na ndoto kubwa. Hivi nafikiri haya mambo yangekuwa yanatokea hapa kama hamuongozi na mtu mwenye ndoto kubwa? Na wauliza. Kuna falsafa ya uongozi inasema an organization stands or falls on leadership. Taasisi yoyote itasimama na kuimarika na kujengeka au itaanguka na kubomoka kulingana na uongozi unaoongoza taasisi hiyo. Mimi namwamini Mungu. Na bado namwamini Mungu kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja hili jengo litaisha. Litaisha. Kwa sababu Mungu ana rasilimali na ana watu ambao amewakabidhi hizo rasilimali zake, na ana watu ambao wanampenda, na ana watu ambao ataendelea kugusa ili waachilie rasilimali za Mungu kufanya kazi ya Mungu. Hili jengo litaisha. Kwa hiyo wakati CDA wanataka kutuondoa hapa, kuna watu mmekuja baadaye hamjui, tuna historia ya mapambano hapa. Mambo mengine lazima uwe king'ang'anizi tu hivyo hivyo tu, watu hawatakuelewa wakati mwingine, lakini as long as unajua moja, haukanyagi haki ya mtu, namba mbili, haumuasi Mungu, basi wewe Wewe komaa tu, wakuelewa wasikuelewe, komaa tu. Naingia ofisi, afisa mmoja pale CDA ananiambia, mchungaji, acha kujisumbua kuja hapa. Hilo kanisa linatakiwa liondoke hapo, gorofa zisimame. Kwa hasira takatifu nikamwangalia, nikasema, kwani nani amemwambia Mungu wetu hana uwezo wa kusimamisha gorofa hapo? Na kama unanisikia ndugu yangu, pale pale ulikosema magorofa yanasimama, gorofa linaenda kusimama. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Ujijue, ujitambue kwanza. Swala la identity, jitambue wewe ni nani, tambua ni nini unachotaka kwenye maisha, tambua uhalali wa hicho unachotaka, nenda mbele za Mungu, komaa na yale yaliyo ndani ya uwezo wako kufanya, fanya lile unaloweza kufanya, mwamini Mungu kwa yale usiyoweza kuyafanya. Mwanangu, utapeta, maajabu yatatokea, utashangaa kwenye maisha yako. Mama akakataa kunyanyaswa. Yesu anasema msikate tamaa. Msikate tamaa. Shida yenu wengi mnakata tamaa haraka. Mnapoambiwa haiwezekani, mnabeba jibu haiwezekani, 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 haiwezekani. Wakati una Mungu ambaye maandiko yanakuambia kwake yote yanawezekana, kwake hakuna lisilowezekana. Mimi nimejifunza siku hizi, mwanadamu akiniambia haiwezekani, ninamwambia wewe mwanadamu ndio unasema haiwezekani, lakini mimi nina Mungu ambaye anasema inawezekana. Alafu naanza kujiongeza. Jamani, Mungu ametupa akili tutumie. Sasa ukishasema inawezekana, usibaki tu unakiri inawezekana, inawezekana, inawezekana. Amna, unasemaga inawezekana, unakuna kichwa chako, ni hatua gani uchukue ili kuvuta huko kuwezekana. Na lazima ujue mahali pa kupita, lazima ujue connection za kupata, lazima ujue kitu cha kufanya. Ndiyo inawezekana, lakini sio hivi hivi tu, lazima ujue cha kufanya. Kuna watu hapa mnasema sijui umetoka kwenye familia maskini, kwa hiyo wewe kufika mahali pakuwa na nyumba yako haiwezekani. Nani amekuambia kwa sababu tu yani umetoka kwenye familia maskini ndio sifa ya wewe kutokuwa na nyumba yako? Nani amekuambia? Ufikage mahali useme huo umaskini wa ukoo wetu, I want to become the missing link. Mnyororo huu ana kitu inaitwa links. Zile connection zile unaunga kipande hiki na hiki na hiki ndio unapata mnyororo mrefu. Sasa kwenye mnyororo wa familia yenu alikuwepo babu wa babu yako ni maskini. Ni link. Akaja babu yako maskini, link. Kaja na baba yako maskini, link. Mnyororo unazidi tu. Sasa ufikage mahali pale kwako useme kwenye mnyororo huu kuna link moja inajiondoa kwenye mnyororo ili kukata huo mwendelezo wa umaskini kwenye familia. Na linki hiyo ambayo itakuwa haipatikani kwenye mnyororo wa umaskini ni mimi. Nakataa umaskini. Na usikatae tu kwa maneno, kataa kwa vitendo, kataa kwa maombi na vitendo na kila kitu kinachowezekana. Kataa. Na wewe unayenisikiliza leo, Roho Mtakatifu naona kama ananipa injili ya fujo fujo fulani hivi. Nasikia kuna mtu unanisikiliza, ni baba, unazaa tu watoto, unazaa tu, lakini hujui wanakula nini, wanavaa nini. Acha uhuni huo. Paka kama unazaa, katafuta na kazi, ulete chakula nyumbani, hao watoto wale, hao watoto wavae. Uzazi, ubaba sio kuzaa tu, ni kuzaa na kutunza. Huwezi kuzaa halafu unakuwa upo tu, upo tu. Uzazi ni wajibu. Na kama mko wanaume hapa mnazaazaa tu alafu hamjui hao watoto mnawatunzaje, acheni huo ujinga hapa. Kuna vitu vingi vya kufanya.
Hata ukija hapa sasa hivi utatubebea matofali hapa, tutakupa hela ya kununua unga watoto wako wale. Mama ndio anatoka, anaenda kuchakarika huko, anamwacha mume nyumbani, yuko na simu tu. Mama ndio anahangaika. Kweli kweli, umeoa mwanaume kweli, unavaa suruali kama mimi kweli, mke ndio anatoka kwenda kufanya kazi, wewe unaachwa nyumbani unacheza game kwenye simu kweli kweli, alafu unajiita mwanaume kweli wewe, mwanaume wewe kweli wewe. Mungu ameweka hierarchy za responsibilities kwenye family, na kichwa cha familia ni baba. Leo kama mna wanawake wanaofanya kazi, mshukuruni Mungu, wanawasaidia, lakini biblically wajibu wa kutunza familia ni wajibu wa baba. Na nyinyi wanawake sio muondoke sasa hapa mwanze kupandisha pua, mchungaji yule kasema ni wajibu wa baba. Lete contribution unayoweza. Mimi naweka order tu ya mambo hapa, lakini haina maana na wewe usikaange maandazi pale ambapo unaweza kukaanga. Sije ukanikoti mimi vibaya. Mimi nadili na watu wazembe tu, wanaume wazembe hapa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Nilianza mwanzo kwa kukuambia Mkristo anaishi maisha ya tension kati ya ulimwengu mbili, ulimwengu huu wa sasa na ulimwengu ujao. Tunaishi kiuhalisia kwenye maisha halisi ya sasa, tunaishi kwa imani, kwa tumaini la baraka la kutarajia maisha ya baadaye ndani ya Kristo Yesu. Sasa kuna namna Yesu anasema kitakacho tusustain kati ya ulimwengu hizi mbili ni imani ambayo inatunzwa na maombi na kutokukata tamaa. Lakini mpaka kuja kufika kwenye huu ulimwengu wa baadaye, kuna kipindi cha mateso hapo katikati. There is going to be a period of suffering in the last days. Siku za mwisho kutakuwa na kipindi cha mateso sana, na imani ya wengi itapoa na wengi watarudi nyuma. Yesu anapouliza ikiwa atakaporudi ataikuta imani duniani, kuna namna fulani kwa mbali unapata implication kwamba the only way, njia pekee Yesu ataikuta imani duniani ni ikiwa hao waaminio sasa watadumu kwenye maombi na hawatakata tamaa. Sijui kama umenielewa. Wadumu, kwa sababu maombi ndio inatukeep kwa kwenye ile constant connection na Mungu. Maombi ndio yanatuunganisha na Mungu. Kwa tukidumu kwenye huo muunganiko na Mungu na maombi, kwa lugha nyingine, maombi is the evidence of our faith. Mtu aombaye anadhihirisha kwamba ana imani kwa Mungu. Mtu asiyeomba kuna alama ya ulizo ikiwa anamwamini Mungu kweli tena. Kwa hiyo unapodumu kwenye constant persistent prayer, maana yake imani yako iko hai. Na hao watu ambao watadumisha imani yao kuwa hai na kudhihirisha uhai wa imani yao kwa maombi ya dumuyo, hao ndio watakaomsababishia Yesu aikute imani duniani atakaporudi. Maana once you give up prayer, ukikata tamaa ukaacha kuomba, hakuna namna utashinda kwenye kipindi kigumu cha mateso kinachokwenda kuajilia waamini katika kuhama kutoka maisha haya ya sasa kuingia kwenye hayo maisha ya baadaye tunayoyatarajia. Daraja la kukuvusha ni imani, na imani yako hiyo inakuwa sustained na maombi yako. Kwa hiyo Yesu ametumia mfano huu wa mjane aliyekataa kunyimwa haki yake na hakimu dhalimu, mjane aliyekataa kukata tamaa, akatumia mfano huo kufundisha kwamba imewapasa wale wamwaminio Mungu nao wasikate tamaa, Bali wadumu katika maombi, ndivyo watakavyoweza kupull through to the very end, wafike mwisho, hata wakati wa kurudi kwake Yesu aikute imani duniani. Tahadhari napomaliza, haina maana kwamba Mungu anafanana na yule hakimu dhalimu. It was a comparison in the contrary. It was a contrast. Kuna vitu tunaitaga contrast. Kutumia mfano ambao mfano huu ni kinyume kabisa na mfano huu, lakini unavyoanisha vitu viwili ambavyo ni tofauti. Mfano huu unaonyesha contrast, tofauti iliyoko kati ya huyu hakimu dhalimu na Mungu. Huyu hakimu aliyemnyima mjane haki yake ni dhalimu, hamchi Mungu. Yeye Mungu ni hakimu wa haki. Yeye anatenda haki. Yeye ni mzuri, he is good and gracious. Ni mwema, ni mzuri kwa watoto wake. Ndio maana anasema ikiwa huyu hakimu dhalimu hatimaye through persistence in prayer, through pushing and pushing and pushing, hatimaye ametoa haki, si zaidi sana Mungu atawapa haki watoto wake ambao wanamlilia usiku na mchana. Anasema hakika atawapa haki na atawapa haki upesi. Amina. Kwa hiyo tusiondoke hapa kwamba tuna Mungu ambaye anafanana na hakimu, kwa hiyo lazima naye tung'ang'ane naye. Mungu, Mungu. Ya. Hatuendi kwa Mungu kama huyu mama alivyokuwa anakwenda kwa kadhi, kwa yule hakimu. Ni kero yake ndio iliyomfanya hakimu amtendee. Wakati mwingine tunaweza tukaenda na hiyo mentality ya kudhani tunamkera Mungu kwa maombi yetu, tunamkera Mungu kwa mifungo yetu, tunamkera Mungu kwa vilio vyetu mpaka mshamwe. Sio hivyo bwana, sio hivyo. Baba anasema wewe ni mtoto wake. Anakutendea kwa sababu wewe ni mtoto wake, sio kwa sababu umemlilia sana. Ni kwa sababu tuko kwenye ile relationship. Kule kumlilia unadhihirisha tu kwamba una relationship na yeye, una mahusiano na yeye ambaye unaweza ukamwendea ukamweleza haja zako, lakini anakutendea kwa sababu yeye ni baba yako wa mbinguni, wewe ni mtoto wake, anakupenda. Kwa hiyo Mungu hafanani na huyo hakimu dhalimu. Ni ufananisho wa kitofauti kabisa. Na sisi hatufanani na yule mjane. Yule mjane hata jina hana, anaitwa tu mjane. Sisi tuna jina, tunaitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaenda mbele za Mungu kama watoto wapendwao na baba yake. Amina. Hatulii vilio vya kupasua vichwa kana kwamba tunamlilia Mungu asiyejali. Baba anapenda ile relationship ya baba na mwana, mzazi na mwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna habari moja, nenda kasome wewe mwenyewe kwa sababu ya muda nataka nimalize. Nenda kasome Zaburi ya 73 mstari wa 12 mpaka 18. Zaburi ya 73 mstari wa 12 mpaka 18. Ni summarize kisa hicho, nifungie hapo kwamba kuna wakati fulani hivi kwenye maisha, na kila mtu anayemwamini Mungu kuna wakati hili linamtokeaga. Unaona kwamba wale wasioamini, wasiomcha Mungu wanafanikiwa, wanapeta kwenye maisha. Wewe ambaye umemwamini Mungu, umeamua kutembea kwa uaminifu, maisha yako ni magumu. Inawezekana hata kazini kuna deal fulani lilitaka kupigwa na ukataka kuhusishwa, wewe ukakataa kwa sababu ya msimamo wako wa utakatifu kama mcha Mungu. Wale wapiga dili wakakuweka pembeni, wakapiga dili lao hilo na likaitika, na fedha wanazo, unaona wanaendesha magari, wengine wanajenga nyumba, Wewe uko pale pale, alafu kuna vipindi vya uenda wazimu fulani kibinadamu vinatupataga. Humwambii mtu, lakini unawaza tuko in the back of your mind, hivi nilikuwa mjinga eh? Hivi ningepiga lile dili na wale jamaa na mimi leo si ningekuwa na moja mbili tatu kama walivyonavyo eh? Hivi eh? Hivi eh? Unakuwa unajiuliza wale maswali. Sijui kama kuna binadamu wa kawaida kama mimi humu ndani. Sasa kwenye Biblia kulikuwa na mtu anaitwa Asaf, alifika hapo. Ndio habari yake hiyo kwenye Zaburi ya 73. Akawatazama wasio na haki wanafanikiwa tu. Anafika mahali anasema hivi, niliutunza moyo wangu kuwa safi bure. Hivi nimetunza utakatifu na uaminifu wangu kwa Mungu bure. Mbona wasio haki wanafanikiwa na watakatifu wanateseka? Kwa nini? Uzuri wa Asafu anasema hilo jambo sijawaambia watu wengine, maana ningekuwa msaliti, ningewaharibu watu wa Mungu. He kept that struggle within himself to himself. Lakini kuna jambo la tatu alifanya, anasema mpaka nilipoamua kuingia hekaluni mwa Bwana ndipo nikaelewa mwisho wao hao wasio haki. I like the way Biblia yangu ya Kiingereza inaweka kutoka tafsiri inaitwa New Living Translation. Inasema mle mstari wa 17 kwa Kiingereza naomba nisome alafu nitatafsiri. Anasema, then I went into the sanctuary, O God, and I finally understood the destiny of the wicked. Mstari wa 18, truly you put them on a slippery path and send them sliding over the cliff to destruction. Anasema alipoingia kuomba yale mambo yaliyomchanganya, ndipo akapata majibu, akaelewa kwamba hawa wasio haki ambao wanaonekana kama wanafanikiwa sasa hivi, mwisho wao ni mbaya sana, kwa sababu katika uovu wao Mungu amewaacha ionekane kana kwamba wanafanikiwa, lakini ni kana kwamba Mungu amewaweka kwenye njia ya utelezi na wanateleza mpaka wamefika mahali pa ukingo wa maporomoko, wanaporomokea kwenye uharibifu. Ila wenye haki watang'aa, haleluya, kama jua milele. Ila wenye haki watafutwa machozi yao. Ila wenye haki kuna siku vilio vitakoma. Ila wenye haki kuna siku maumivu yatakoma. Ila wenye haki kuna siku mateso yao yatasahauliwa. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu ambaye anawajali. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Sijui unapitia nini, lakini usikate tamaa. Sijui unakabiliwa na nini, usikate tamaa. Mungu wako yupo. Mungu wako anaishi, Mungu wako anaweza. Naomba tusimame tafadhali. Usikate tamaa. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Usikate tamaa. As long as bado unapumua, maisha bado yapo. Amen. As long as you are still breathing, there is life to live. Usikate tamaa. Ndiyo mambo hayakuendei sasa hivi unavyotaka, usikate tamaa. Jaribu tena. Kile ulichojaribu ukashindwa, jaribu tena. Jaribu tena. Kuna mambo yanakatisha tamaa, lakini Mungu anasema usikate tamaa.